Siku mbili baada ya mtu mmoja kujinyonga na baada ya kuchinja watoto wake wawili na kumjeruhi mkewe, jamaa na ndugu wamekwenda wilayani Nachingwea mkoa wa Lindi kwa ajili ya kuthibitisha kifo cha ndugu yao. Mtu huyo alichukua uamuzi huo baada ya kushindwa kuwafikiana na kurudiana na mkewe baada ya kuachana hapo kabla, hatua iliyomfanya atende tendo hilo lililowashangaza wengi. John Kasembe ana maelezo zaidi.
Wakithibitisha uhusiano wao na marehemu baada ya kujitambulisha kituo cha polisi wilayani Nachingwea, ndugu hao wamesema kwa sasa wapo katika hatua za mazishi ambazo huenda wakashindwa kutokana na gharama wanazotakiwa kulipa.
Kituo cha polisi wakafanya process zote, wakatupeleka mochwari hospitali, tukaangalia maiti tukakuta ni yeye kweli. Watoto wakatuambia tumeshawazika watoto tayari. Wakasema turudi polisi muandike kama mmeiona maiti yenu kweli. Mwanzoni walikuwa wanaonyesha ushirikiano, lakini walivyofika hatua ya mwisho wanasema nyie ni ndugu, mmeshajitokeza, mzike maiti yenu. Ukiangalia sisi tumetoka nyumbani na kitu kimekuwa cha ghafla. Tulikuja na nauli tu na hela ya kula njiani na kulala guest. Tunachoamua kama inawezekana, tulikuwa tunaona azikwe hata sasa hivi, angepatikana kuchimba kaburi tungezika sasa hivi, lakini hela yetu sasa hivi bado ni ndogo, maana hela tumeshaiharibu haribu. Gharama za mazishi wamesema sio 99,000 kuchimba kaburi. Hamna, hapo bado sanda, bado jeneza, bado kusafirisha mwili kuipeleka makaburini.
Azam News ilifika hospitali na kuongea na mama aliyejeruhiwa kujua maendeleo yake.
Baada ya madaktari kujitahidi mpaka leo namshukuru Mungu sijambo. Japokuwa tu bado kidogo maumivu ya kichwa.
Hali ya mgonjwa huyu kwetu hapa sasa hivi imeimarika. Mgonjwa ashapata fahamu, anazungumza, anatambua watu.
Akizungumzia taratibu zilizopo kwa sasa juu ya marehemu huyo, mganga mfawizi wa hospitali ya wilaya Nachingwea amesema
Ndugu wamefika leo hapa katika hospitali hii ya wilaya na wameenda kutambua mwili na wakatambua kwamba ni ndugu yao. Kwa hiyo sasa taratibu zilizokuwepo, walikuwa ndugu watatu, taratibu zilizokuwepo ni kwamba maziko yafanyike. Sasa kwa upande wa mazishi, ndugu wale pia wamedai hawana uwezo wa kumzika ndugu huyo. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni kwamba tunawasiliana na vyombo vingine vya juu kidogo vya serikali hapo wilayani, tuone utaratibu upi utatumika katika kumzika huyu bwana.
mtuhumiwa huyo ambaye ni marehemu alivamia nyumbani kwa mkewe ambaye wametengana kwa zaidi ya mwaka mmoja na kuanza kuwakatakata mapanga watoto wake wawili na kuwaua na kumjeruhi mama huyo na mwenyewe kujinyonga mwishoni mwa wiki iliyopita. Hii ni hospitali ya wilaya ya Nachingwea na hiki ni chumba cha kuhifadhia maiti ambao kwa sasa mwili wa marehemu umehifadhiwa katika chumba hiki. Kutoka hapa mimi ni John Kasembe wa Azam News.